Ubora tunalishughulikia kama serikali. Naomba wananchi msiwe na wasiwasi. Nafahamu kwamba katika watu wanaopinga hili jambo, kwa sababu hili jambo lina maadui, lina maadui ambao walikuwa wananufaika na uharibifu wa mazingira wengi, waingizaji, wasambazaji, wenye viwanda. Na hao waingizaji ambao wanataka tusifanikiwe kwa jambo hili, kwanza wameshindwa kushawishi tuongeze muda. Kwa wanachofanya sasa hivi, na wanatumia hata baadhi ya vyombo vya habari, ni kuonyesha kwamba mbadala ni kaa la moto, mbadala hauwezekani, mbadala haupo, mbadala ni kiama, mbadala ni hivi, ili tuwatishe watu, waweke pressure serikalini kwamba tuongeze muda. Sasa mbinu hizo hazitafanikiwa kwa sababu serikali inashughulikia swala la ubora na bei na upatikanaji wa mifuko mbadala, na nawaomba na wanajijua wenyewe ambao kila siku ukisoma mbadala hivi, mbadala vile, mbadala haufai, mbadala kama nini, waache watusaidie sisi serikali kuwaelimisha watu zaidi kuhusu nini kinapaswa kufanya na kutoa ushauri serikalini kuhusu njia bora zaidi za kutekeleza jambo hili ambalo lina manufaa kwetu sote. Sasa tuna mifuko iliyokusanywa katika maeneo mbalimbali. Wito wangu ni kwamba mifuko hiyo ichukuliwe haraka, kwa sababu watu wamepeleka mifuko katika masoko, katika ofisi za kata na ofisi za mitaa. Nia yetu ile mifuko isikae pale muda mrefu, ichukuliwe, ikusanywe, na sisi tutafanya utaratibu wa kuirejeleza au kuiteketeza kwa mujibu wa kanuni za mazingira kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu hapo. Lakini napenda niseme kwamba kila jambo linatoa fursa. Ili katazo la mifuko ya plastiki limetoa fursa kubwa tatu. Fursa ya kwanza ni ajira kwa watu ya kutengeneza na kuuza mifuko mbadala. Hiyo imekuwa kubwa sana kwa watu wengi. Fursa ya pili ni ile fursa ya urejelezaji wa mifuko hii mbadala, kwamba huko nyuma tulikuwa tunapata wasiwasi kwamba mifuko hii itakayokusanywa, iliyokamatwa, iliyosalimishwa tutaiangamiza, lakini wamejitokeza watu wamesema, tuleteeni hiyo mifuko, sisi tutaiyeyusha, tutatengeneza madawati na mabomba ya maji katika mifuko hiyo. Kwa hiyo hii ndio namna bora zaidi ya kushughulika na hili jambo, kwamba hakuna kitakachopotea. Ndugu zangu, nimalize tena kwa kuwashukuru sana kwa fursa hii. Naomba nitoe wito kwa wananchi, mfichue, fichueni wale ambao wanakiuka sheria hii, ili wote tuihakikishe kwamba inasimamiwa. Na sisi tuna imani kubwa kwamba jambo hili limeibua uchumi mpya na hamasa mpya. Natoa mfano tu kwamba hapa Tanzania sisi tuna kiwanda cha karatasi kipo kule Mgololo, Mufindi, Iringa. Nchi jirani ya Rwanda ilikuwa imepiga marufuku mifuko ya plastiki miaka kadhaa sasa. Nchi ya Kenya imepiga marufuku mifuko ya plastiki miaka 2 iliyopita. Kwa hizi nchi zilivyopiga marufuku mifuko ya plastiki, mifuko yao yote ile ikaingia Tanzania kama sehemu ya kutupa mifuko, na sisi tukawa tunaipokea kwa furaha kabisa. Yaani nchi kule imepiga marufuku, imeamua nchi yao iwe safi, mifuko wameamua kuitupa wapi? Tanzania. Na unajua mifuko ya karatasi walikuwa wanaitoa wapi? Tanzania. Kwa sababu kile kiwanda cha Mufindi malighafi yake, mifuko yake ndio yote inaenda Rwanda, yote inaenda, asilimia 50 inaenda Kenya. Kwa Kenya wanatengeneza mifuko ya karatasi mizuri kwa kiwanda kilichopo Tanzania, na sisi tunapokea takataka za karatasi kutoka kule tunakowapelekea mifuko ya karatasi. Tulikuwa tunaonekana mazuzu.
Kabisa. Yaani kiwanda cha mifuko ya karatasi mnacho nchini kwenu, lakini mnaendelea kupokea takataka kutoka nje. Sasa baada ya uamuzi huu, kile kiwanda kule Mufindi katika kipindi cha mwezi mmoja kimeongeza mauzo ya mifuko ya karatasi hapa Tanzania kwa 300%. Kimepanua uzalishaji, uwekezaji na ajira vile vile. Kwa hiyo hii shughuli sio tu ya mazingira, bali ni shughuli ya uchumi, na kuna uchumi unaitwa uchumi mzunguko, circular economy, kwamba ukiwa na mifuko mbadala, ile mifuko haipotei. Ukitupa ule mfuko wa karatasi, mwenzako anauokota na anatengeneza kitu kingine, gazeti au mfuko mwingine au box. Kwa hiyo nchi yetu imeingia kwenye aina mpya ya